Vipi mtazamaji wangu, natumai ya kwamba uko salama na umeuona mwaka salama pia kama mimi nilivyouona. Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Na wanasema katika jamii kila mtu ana nafasi yake, lakini pia katika jamii kila mtu ana ndoto zake ambazo amejiwekea. Sasa hii imeenda moja kwa moja kwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia klabu ya wananchi Young Africans, Dickson Job, ambaye ametimiza ndoto yake ambayo alikuwa yeye amejiwekea kwenye maisha yake, ambako ameandaa kitabu ambacho kina historia ya maisha yake, lakini pia kina mambo mengi ambayo ameyapitia yeye kwenye maisha yake, huku akitumai kuwa hicho kitabu kitakwenda kuwasaidia watu wengi ambao wanatamani kutimiza ndoto zao, lakini pia hawajajua jinsi ambavyo changamoto watu wamepitia na vitu vingine. Wewe umemwona Dickson Job tu Yanga, lakini hujui je, amepitia maisha gani, ameishi kwenye mazingira gani, magumu mangapi ambayo ameyapitia. So Dickson Job akaona ni vizuri aweze kushare nawe. So ameandika kitabu hicho akiwa kama yeye msimuliaji, lakini mwandishi wa kitabu hicho ni Gertrude Mligo ambaye alikuwa amemsaidia kuandika, lakini pia na Kamara International wao walimsaidia Dickson Job kusambaza kitabu hicho na wanamsaidia kusambaza Kenya, Tanzania na Uganda. Zaidi ya shule 5,000 watapitia kusoma kitabu hicho cha Dickson Job ambaye ni mchezaji wa Yanga, fullback ya nchi namba 5, big brain defender. So mimi nampa shout out sana Dickson Job ambaye ameamua kufanya hivyo kwa sababu ata inspire watu wengi, lakini pia kitu ambacho amekiandika mule ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa nchi hii na watu wengine ambao watakwenda kukisoma, so watapata motivation kubwa sana, naamini hivyo, na hichi ni kitu kikubwa sana ambacho hata sisi wa Tanzania tutajivunia kwake Dickson Job. Tumesikia tu watu wengi wakiandika vitabu kama kina Ngugi wa Thiong'o. So Dickson Job yeye ni mchezaji na ameamua kufanya hivyo. So kusubutu pia ni kitu kizuri, au kujaribu ni kitu kizuri kama alivyofanya Dickson Job, na hii naamini ndio ya kwanza kabisa katika nchi hii. Mimi sijawahi kuiona sehemu nyingine. Namaliza hivyo, naitwa Janja sana. So tukutane wakati mwingine.